Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kutufahamu zile habari za saa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ndio mara yako kwanza kujiunga na sisi, anza kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Na taarifa ya kwanza ni kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imetangaza mabadiliko ya nauli katika safari za masafa marefu na masafa mafupi baada ya kupitia maoni ya wadau wa usafiri nchini Tanzania. Kwa mujibu wa LATRA, nauli za safari zisizozidi kilomita 10 ambazo zilikuwa shilingi 500 sasa itakuwa ni shilingi 600, huku kwa safari za kilomita 11 hadi kilomita 15 ambayo nauli yake ilikuwa ni shilingi 550 kwa sasa itakuwa ni shilingi 700. Kwa safari ya kilomita 15 hadi 20 ambapo nauli yake awali ilikuwa ni shilingi 600 kwa sasa itakuwa ni shilingi 800, huku kwa safari za kilomita 21 hadi kilomita 25 nauli yake imepanda kutoka shilingi 700 hadi shilingi 900. Kwa safari ya kilomita 26 hadi kilomita 30 shilingi ya nauli yake ilikuwa ni shilingi 1100 na kwa kilomita 31 hadi 35 ni shilingi 1300. Kwa kilomita 36 hadi kilomita 40 nauli yake itakuwa ni shilingi 1400. Aidha, nauli za wanafunzi zitaendelea kuwa shilingi 200 kwa safari za masafa mafupi, yaani daladala. Na agizo hili la LATRA kupandisha nauli za mabasi ya mikoani na daladala ni kuanzia tarehe 8 Disemba mwaka 2023. Taarifa nyingine kutoka nje ya mipaka Tanzania, moja kwa moja kule Nigeria, ambapo zaidi ya watu 100 wametekwa nyara na majambazi. Lakini taarifa hii ni kutoka kule moja kwa moja hadi Nigeria, ambapo majambazi wanadaiwa kutumia pikipiki huku wakiwa na silaha za moto wameweza kuwateka watu takriban 100 upande wa kaskazini magharibi mwa Nigeria katika vijiji vya jimbo la Zamfara. Wenyeji wa vijiji husika wanadai utekaji huo umefanyika kwa watu walioshindwa kulipa kodi iliyodaiwa na watekaji hao, ikiwa ni mwendelezo wa matukio ya utekaji unaofanywa kwa masharti ya toa hela ili uachiwe. Maeneo yanayolengwa mara nyingi ni vijiji, shule na kwenye vyombo vya usafiri, ikidaiwa ukanda huo hakuna vikosi vingi vya ulinzi vya serikali. Taarifa nyingine ni kutoka kule mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro limesema baada ya msako mkali limeweza kufanikiwa kumkamata Selemani Sita mwenye umri wa miaka 25 ambaye anadaiwa kumchinja mama na mwanaye wakazi wa kijiji cha Mavimba kata Milola wilayani Ulanga mkoani Morogoro kwa kutenganisha vichwa na viwiliwili kwa kuondoka na vichwa hivyo na kwenda kuvitupa huko mtoni. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema Sele alifika katika nyumba hiyo kwa lengo la kutafuta kazi ya kulima na aliishi kwa muda kwa wiki 2 kisha kutekeleza tukio hilo. RPC Mkama amesema baada ya kumkamata Selemani aliongozana na polisi hadi alikotupa vichwa hivyo katika mto Ulali uliopo kijijini huko, ambapo kwa sasa upelelezi unaendelea na utakapokamilika utafikishwa mahakamani, ingawa RPC hajaweka wazi sababu ya Sele kuwachinja wawili hao na sababu ya kuvitupa vichwa hivyo mtoni. Lakini taarifa nyingine ya mwisho ni kuhusiana na ajali ya basi la Mputo ambapo kuweza kutokea hiyo ajali na kusababisha majeruhi 19 kuweza kujeruhiwa, ambapo majeruhi wa ajali ya basi la kampuni ya Baraka ilitokea hapo jana katika kijiji cha Mputo mkoani Lindi na kuweza kusababisha vifo vya watu 15 waendelea vizuri katika hospitali ya Nyangao, ambapo hadi sasa wagonjwa tayari 19 wameruhusiwa kutokana na afya zao kuimarika. Daktari bingwa na upasuaji katika hospitali hiyo Oscar Lugano amesema kwa sasa wamebakiwa na majeruhi 7 pekee hospitalini hapo. Na hizo ni baadhi ya habari za saa kutoka nyanja mbalimbali, kisiasa pamoja na kijamii. Lakini kwa habari nyinginezo za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, ni kusiendelee kusubscribe Mashushi TV kuweza kufahamu ama kupata taarifa zote zikiwemo za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye. Mimi naitwa mwanamichezo wako Aliwatan Super Defender, reporter wa Mashushi TV official Mutra Msanuaji. Kule Instagram nenda na patikana kwa jina moja la patikana kama official Mutra Msanuaji, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand official. Hizi zilikuwa ni habari za saa kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.